Guys, habari zenu, mnaendeleaje? Bila shaka mnaendelea vizuri kabisa, nami namshukuru Mungu naendelea vizuri. Pole wote ambao mnapitia changamoto, wagonjwa, Mungu awape uponyaji. Mimi namshukuru Mungu kwa uzima kwa kweli, sina cha kusema. Karibu sana wageni ambao mmesubscribe hivi karibuni. Asante sana kwa watu 2700. Mungu awabariki jamani. Location ni hapa. Kuna mtu amesema anataka kukonda kama mimi hivi. Hivi yani, hivi. Yani hivi yani, hivi yani sex body. Kuna mtu anataka sex body. Kasema nimpe njia ya kukonda. Sasa penye hapa nikwambie, mimi sikondi kwa starehe. Nakonda kwa mawazo. Unajua mtu uko nchi ya ugeni, halafu umechoka unatamani kurudi nyumbani, halafu mipango haijakaa sawa, unatamani kurudi nyumbani lakini unashindwa. Ukipata mshahara wote unaingia kwenye majukumu. Unachokibaki nacho ni tia maji tia maji. Unatembea jua linakupiga unakonda. Watu wanakusema maneno unakonda. Mi sijui kama nakondaga na maneno ya watu, kwa sababu sina watu, sina grupu za watu za kunisema nikakonda. Kwanza huku utapata wapi hayo magrupu? Labda uyatafute. Ila wapo ambao wanatafutaga magrupu, unakuta mtu ana mashoga kabisa, wanaenda na disco huku, maeneo ninayokaa hapa ananiambia yaani ukiomba tu taxi uende maeneo haya ninayoishi, wanakwambia unaenda sehemu fulani, kule Waswahili wa Afrika wako wengi sana, wanaendaga party, wanakunywa pombe nini, kufurahi, kuenjoy life. Nikwambia huko sio kuenjoy life, ni kujimaliza tu, kwa sababu hawajui wanachokifanya. Hakuna faida yoyote. Utakunywa leo pombe, kesho utaamka, utataka tena ukanywe uondoe stress. Stress haziondoki na pombe, okay? Sasa tu mimi niwaambie, msione mimi na mwili huu. Mwili wangu mimi sio kwamba mdogo. Mwili wangu mimi ni mkubwa jamani. Ni kwa sababu tu ya majukumu na changamoto za hapa na pale. Yaani unajikuta una majukumu kushinda umri wako. Tangu umeanza kupambana ni kupambanaga tu, haujawahi kuona unafuu. Huwezi kupata mwili. Na unajiuliza sometimes. Kuna muda unajiuliza haya maisha mpaka lini? Lakini Mungu ndo anayejua, na muamini Mungu, siku moja nitatulia. Kwa hiyo wale wanaoniuliza hivi, we mwenzetu, umefanyaje uwe na mwili kama huo hivyo? Yaani mtu anayewaza vitu kama hivyo. Nina stress jamani, pia nina mambo mengi kwenye kichwa changu. Mwili hauwezi ukarudi, hauwezi ukaja. Alafu kitu kingine, mimi natembea sana, na hata kama sitembei sana nafanya mazoezi, na pia nakula chakula kwa kiasi, sili kujaza tumbo. Nakula kuwa na kitu fulani tumboni. Maana kuna wengine wanakula mpaka tumbo limetuna, limefutuka. Na kila kitu mtu mwingine anakula tu, kila kitu anabugia tu. Ukiwa unakula sana, basi hakikisha na mwili wako uko very active. Usije ukawa unakula sana alafu mwili wako kazi unazozifanya sio zile za kimazoezi, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi niwaambieni tu ukweli, mimi natembea na yeye kama saizi ndio natembea sana. Hata kabla hapo mimi huwaga nafanyaga mazoezi. Na kama sifanyi mazoezi nimelaba naweza nikasimama mwezi, basi nitakavyokuwa nakula nakuwa na heshima na adabu. Unakula kwa kuzingatia afya yako. Wale ambao wako kwenye nyumba, labda unapika wali na kuku na samaki, usile wali mwingi, kula wali kiasi, mboga labda ni kuku au samaki iwe zaidi, au uwe na mboga mboga. Mboga mboga ziko madukani, japokuwa nyumba za hawa ndugu zetu hakunaga mboga mboga. Unaweza ukamwambia bosi wako akakununulia mboga mboga, au ukampa pesa akakununulia. Mwingine ukimwambia akakununulia anaona labda ubahili. Mpe pesa akakununulie. Utakula vizuri, jipikie chakula vizuri. Usile Usile ma junk food sana. Kuna machicken yale yako mle ndani yanaitwaga nuggets, sijui zimeweka makorokoro kibao. Sijui manakana masausage. Usile sana hayo. Kula vitu vya mchemsho kama samaki, unaweza ukachemka mkaanga au ukamchemsha au ukamchoma ukala na salad. Maisha yataendelea, hautakufa. Okay? Ngoja nivuke hapa, sitaki kina cha kubanga wanapita. Sija wakawa wananiangalia sura yangu bure. Sura ya gharama. Jamani, simu inataka kuanguka. Nikianguka mtaninunulia. Okay guys. Kwa hiyo mnaotaka kupungua, angalia unakula kitu gani. Okay, kina cha kubanga wale. Jamani. Unaona ninakopita ndugu yenu. Kwa hiyo dada yenu niko misi hivi. Unautaka huu mwili, kula vizuri. Unataka matokeo mazuri, unakula vibaya. Ulisikia nani? Kula vizuri. Watu wanakula yani makorokocho. Wengine utasikia wana miili ya asili, sijui lakini hata kama una mwili wa asili uwe mwepesi, uwe active. Kuna watu wana mwili wa asili wazito. Sasa ngoje nifanye 360. Nilikuwa sijui 360 ni nini. Thank you very much. Nawalingishia sexy body. Thank you very much for watching, guys. Thank you for liking, commenting, subscribing and sharing. See you soon. This is Mama Mtumishi wa Mungu kutoka nikiripoti nikitoka hapa, hapana nimekosea. Nikiripoti kutoka hapa Oman Muscat, ni mimi mtangazaji wako Happiness Badrick Kapinga. Tuonane wakati ujao, usikose vipindi vyetu vinavyokujia kila siku hapa Happy Housekeeper. Nikutakie jioni njema na mafanikio mema. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Jamani, ninafaa kuwa mtangazaji au sio? Tuonane baadaye. Sexy body. Tuko hapa maeneo. Wale wa mjini mnajua hapa ni sehemu gani? Bye guys. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Wale wote mnaopitia shida, hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Hata awe na pesa burungutu zimejaa nyumba, hawezi kuwa na nguvu kushinda Mungu. Halafu tulikuja bure, tutaondoka bure. Msiseme mawazo ya kimaskini. No. Ukiwa na pesa uwe na heshima, Mungu atakuinua. Lakini ukiwa na pesa ukawa na jeuri, Mungu atakushusha. Maana unafukura pesa afu unawadharau wasio na pesa. Lakini niamini nakwambia, Mungu huwashusha wote wenye viburi. Amekupa pesa, itumie vizuri kwa heshima, kwa sababu aliyekupa anaweza kuichukua pia, na yule aliyekosa akampatia. Ndugu zangu wale kina tia maji tia maji, usife moyo, mtazame Mungu. Hata kama hauna kitu, lakini Mungu akikupa amani na furaha inatosha. Kila la heri ndugu zangu, na wala usisikitike kwa mtenda maovu kufanikiwa, kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu awabariki guys.